Baadhi ya wanaharakati wa haki za kibinadamu nchini Kenya leo Disemba 30, 2024 wameanza maandamano walioyaita amani ya kupinga vitendo vya utekaji wa ndugu pamoja na jamaa na watu walioripotiwa kutoweka katika mazingira ya kutatanisha. Hatua hiyo ya maandamano nchini Kenya ni kufuatia saa 48 za wito wa kuachiwa huru kwa watu waliotekwa, muda uliotolewa na wanaharakati kwenda kwa mamlaka zinazotuhumiwa kuhusika na vitendo hivyo vya utekaji, wakiwemo maafisa wa idara za ulinzi na usalama wa serikali. Licha ya maandamano hayo kuendelea katika sehemu mbalimbali nchini Kenya, lakini jeshi la polisi limeyaita maandamano hayo ni maandamano haramu. Mwanasiasa maarufu nchini Kenya, Seneta Okiya, pamoja na waandamanaji wengine wamejifunga minyororo na wakipinga amri iliyotolewa na jeshi la polisi kutawanyika kwao. Maandamano hayo wanaharakati hao yameanza siku ya Disemba 30, 2024 nchini humo kupinga matukio ya utekaji wa ndugu, jamaa na marafiki ambao wamekuwa wakiripotiwa kupotea katika mazingira kutatanisha.
Kwa mahitaji ya furniture yoyote ile, kama unahitaji sofa aina yoyote ile, basi unaweza ukatucheki sisi Mr. Furniture kwa ajili ya kujipatia furniture. Ikiwa kama unataka kabati la nguo, kabati la vyombo, makabati ya jikoni, kitu chochote kile ambacho kinachohusiana na masuala ya furniture. Kama unataka kitanda, dressing table, yani chochote kile, wewe wasiliana nasi kupitia namba 0653 6312 95. Unaweza ukatucheki WhatsApp kupitia namba hiyo hiyo. Lakini pia tunauza na kutengeneza kwa oda. Kwa hiyo unaweza ukatupa oda yako na sisi tukaishughulikia chap.